Asante sana, tafadhali tuketi. Our regional overseer Bishop, viongozi wa kanisa, waheshimiwa wabunge wakiongozwa na mheshimiwa wetu Jane Kihara, wale wote ambayo wameweza kufika. God is good and all the time. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Asante sana Reverend Munyua and your wife. Nichukue nafasi hii kwa niaba wale viongozi tumekuja na hao nikuambie pongezi kwa kuwa umetawazwa kama overseer wa hapa Naivasha. The Redeemed Gospel Church ni kanisa ambaye tunaheshimu sana, na pia nataka Bishop nikuambie umetuhubiria vizuri sana na tumesikia. And your sermon was spot on. Hata tukijaribu kuichambua tutaharibu. Umesema yale yote ambayo inatakikana, na hasa umemwambia huyu General Matenjagwa akuwe Samson, lakini nimemwambia achunge asiangukie zile matatizo ilipata Samson hapo mbele. Sisi tunatambua kanisa la Kristo na kazi nzuri mnafanya. Na sisi Bishop and all the anointed men and women of God hatuna yale tunaweza kusema kuambia nyinyi asanti kwa ile kazi ambayo mnafanya ya kutuombea, kutupatia hope for a better tomorrow. Tukiifiwa mnakuja mnatufariji, tukipata magonjwa mnatuombea, wale wako na matatizo mnawasikiza. Mungu ndio atalipa nyinyi, sisi hatuna malipo tunaweza pea nyinyi. And we want to ask the Church of Christ to continue being the conscience of the nation. Pahali mumeona haiendi vizuri, kama kanisa lazima muambie waumini, kwa sababu mambo mengi imeharibika Kenya. Upinzani umenunuliwa, wabunge wetu wale wengi wamepewa pesa, wamenyamaza, hakuna mtu ya kutetea hao washirika. Sasa tunategemea kanisa la Kristo to stand up for the people of Kenya and speak out for them, because tusipofanya hivyo tutakuwa na matatizo. Hapa Naivasha mnajua tuko na shida kubwa sana ya hii pombe ya haramu ya kuua vijana. Si iko namna hiyo? Na mnajua mimi nikiwa pale ofisini nilikuwa nimefanya kazi mingi sana tukiwa na mke wangu, tukamalizana na hii pombe yote haramu ya kuua watoto. Vijana wetu wakaanza kurudi kwa manyumbani, watoto wakaanza kuzaliwa, wamama wakafurahi, kila mtu alikuwa na furaha. Si ilikuwa namna hiyo? Siku rais alisema anifukuze, akisema mimi ni mkabila. Sasa hiyo pombe imerudi. Sasa watoto wetu vijana wanalala kwa mitaro. Sasa watoto sijui tutatoa wapi. Sasa ni aibu kubwa sana. So kanisa mtatusaidia kusema hiyo maneno, kwa sababu hiyo kazi ya kupigana na pombe tulikuwa tumefaulu. Na boma zilikuwa zimeanza kusimama. Lakini wale ambaye hawatatakii mema hasa eneo hili wakasema hiyo pombe iendelee kuuzwa, askari wasishughulike. Machifu wetu ni watu wazuri sana, hata hao wananungunika wakiwa wamejificha, kwa sababu siku tulimaliza hii pombe hata uhalifu ulikuwa umepungua, wakaambiwa wachane naye. So even our chiefs, I want to thank you for the good job you did, and we are sorry that mlikatazwa kuendelea na hiyo kazi, na sisi hatuna nguvu sasa, tunaomba tu Mungu atusaidie, lakini siku itafika. Gutire burete kagatea na Mugikuyu augaga riria gutumanite muno gukirie gwika atia, o Mugikuyu ucio akauga ndagacokia haraka ekire atia, o Mugikuyu ucio akauga atahika ndarĩaga kĩ, kaĩ inyuĩ nĩ mũrĩaga andũ a Naivasha? Kwa hivyo mimi niseme Tufanyie wananchi kazi na tuache uongo, kwa sababu ile shida imeharibu hii serikali ya William Ruto ni mambo ya nini? Ni waongo, si waongo? Hiyo ndio ukweli, na ndio mimi tulishindwa kukaa na yeye, sababu kila siku ni kudanganya watu na kutenga na kuahidi, si ndio? Si hata saa hii anajiandaa kutembea huko, anakuja kusema ukweli ama uongo? Si mnajua? Lakini tumesema msijali, pesa imepangwa na magunia, mjitayarishe, mkule, lakini msipeleke hiyo nyumbani, pesa nyumbani imelaaniwa. Mkule pale kwa market peke yake, si ndio? Na msichanganye na ile yenu ya zamani, na msipeleke mtoto shule ama kununua ng'ombe ama mbuzi. Hiyo kama uko na deni ya Shylock ulipe na hiyo pesa. Sivyo wamepanga mambo ya uongo? Na imepangwa uongo mingi sana. Sasa watu wanapewa pesa kuja kusikiza uongo. Na tumesema basi kama ni kusikiza uongo ulipishe bei kali, kwa sababu uongo ni kitu baya. Sasa usipewe 200 kusikiza uongo, utakuwa ni mjinga. Kusikiza uongo ni kutoka 3,000 kwenda mbele. Tumekubaliana? Elfu ngapi? 5. Na akina mama kupiga ngemi kwa mtu ya uongo ni shilingi 10,000. Si ndio? Kupiga makofi ni pesa ngapi? Elfu ngapi? 2,000 kupiga makofi. Na kucheka? 5,000. Hiyo maneno yote nataka from 20 to 30,000. Si ndio? Kwa hivyo wewe rais, panga pesa sawa sawa, uletee sisi, kwa sababu hata tulikuchagua bila kutoa chochote. Tena hapa kwetu tuauga njogu ndigathikwo na kĩ, na ng'ombe ndigakue na kĩ, ng'ombe ndigakue na kĩ, na iria niguo. Sasa tumefungua hoteli hapa. Hii hoteli kai imefunguliwa, tutaifunga December 2026. So ile pesa yote ya madawa kuliko ipelekwe kwa hospitali inaletwa hapa kuhonga watu. Lakini kwa sababu hiyo pesa hata msukula itapelekwa kwa watu wengine, mchukue hiyo pesa mkule. Bora msichanganye na ile yenu na msipeleke nyumbani. Ikuliwe kwa soko, iishie hapo. Hata kama bibi unampenda namna gani, umwambie akuje sokoni. Hiyo pesa isifike nyumba. Nitaumia ndio tu. Itigakinye ke. Tondu ciahota kunina muciĩ nĩguo, tondu ciĩna mũgiro. Tondu mbeca icio nĩ iria ciagĩrĩirwo nĩ kũgũra ndawa mathibitarĩ. Mbeca icio nĩ iria cioragire ciana citũ cia Gen Z. Hapa Naivasha tunapoongea leo, watoto 27 wale waliuawa na polisi wako hapa mochari, wamekaa hapa for the last 8 months, na wote waliletwa na polisi, ndio court order imepeanwa sasa watolewe waende wazikwe kwa kaburi ya umma. Hao ni watoto wetu wa Gen Z ambayo waliuawa kiholela. Sasa wale wameua hiyo watoto wakikuletea pesa uchanganye na ile yako, si utapata shida? Lakini pesa msiwache, mkule. Mtakula tau tau, mwe tayari? Tuko tayari. Na mimi niseme nikimalizia, kwa sababu sitaki niseme mambo mingi. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Na tukitaka kuambia mkuu ya majeshi General Kahariri, wewe ni mtoto wetu wa nyumbani, please, the military is a respected organization in this country because it has conducted itself professionally since independence, and it's the only institution that the people of Kenya trust. Please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Majeshi kazi yao ni kulinda Kenya from external enemies, and that is the work of the military. So wewe usiingizwe kwa mambo ya siasa ya William Ruto. Hata ukijaribu kusaidia William Ruto, pahali mambo yake imefika saa hii, General, huwezi msaidia. Hawa wananchi wamewachana na yeye. Mmewachana naye ama bado? There is no way you can help him. So tunauliza General, please let the military remain a professional outfit, because it is the only institution that the people of Kenya trust. So don't bring politics into the military. And for your information, hiyo Ruto must go, si kusema ati atolewe ofisi kinyume ya sheria. No. Watu is a clarion call in preparation for the general election.
Ruto atatolewa kikatiba na uchaguzi wa 2027 in a democratic and constitutional process. So General, I'd like to correct you. That call of Ruto must go is just a preparation, ni rehearsal. Watu wanafanya kujikubu. So don't tell us that it's unconstitutional. No. Nobody is saying William Ruto atolewe kwa kiti outside the law. Itafanyika tariki 10 mwezi wa 8 2027 in a democratic and constitutional election. So General, tafadhali enda kwa barracks, linda Kenya. Wacha mambo mingi. Wachana na siasa. Hii siasa ni ngumu General, itakuchoma. Wachana naye. Wacha rais ajiulize kwa nini Wakenya wamemwacha. Ajiite kama mkutano kidogo ajiulize, mbona hii watu ya Naivasha walinipenda, wameniwacha? Si mlipenda yeye? Mlimpigia kura, mkumpigia? Mumewachana na yeye, hamjawachana? Mumetoka UDA, hamjatoka? Sasa ajiite mkutano ajiulize, where did I go wrong? Na akiwa honest to himself, ni kwamba alituahidi atatuweka pesa kwa mfuko. Akarudi ile kidogo tulikuwa naye kwa mfuko akafanya nini? Si ni makosa yake hiyo? Akiambiwa anakasirika. Anasema tuko na mapepo. Alisema atajenga mabarabara, amekuja ameahidi. Amefanya hajafanya? Sasa ajiulize, hawa watu ya Nakuru walimchagua. Sasa anakimbia kila pahali akiwa na kina Raila, anaita hawa wa kabila. Siku walimchagua walijua yeye si mmoja yao, kwa nini unawatukana? So rais, ujiite kama mkutano, ujiulize ni wapi ulipotea. Lakini hata ukipiga kelele, hata ukifanya nini, mambo ya hii watu, and I told you kabla tuachane, nikakwambia betrayal has no remedy in this region. Once umesaliti watu, hiyo maneno huwezi rekebisha. Kweli ama uongo? Ati ametumana, amemwaga askari hapa Naivasha town. Wamejaa wale wa jela, wale stock theft unit, wale wa polisi, ati atuzuie kusalimia wananchi. Sasa mimi naambia rais, wewe tayari umekosana na hii watu, unataka kuongeza kidonda chumvi kutumia hao polisi ati kupiga hao tear gas, na wewe unataka kuja kuwatembelea. Saa hii unajipanga kutembelea hao, alafu unatuma askari kuhangaisha hawa. Hata ukikataza sisi kusalimia hii watu, hii watu roho zao wameamua. Wafuasi wangu hata nisipowasalimia, si mumeamua? Si mumeamua? Si mnangoja chama yangu mwezi ya 5? Muko tayari? Muko tayari? Eh? Muko tayari? Na tena munisaidie. Munisaidie watu ya Naivasha na watu ya Nakuru. Ile shida sisi tumepata watu ya Nakuru na watu ya jamii ni wasaliti. Si mnawajua? Si mnawajua? Wale ya kuuza jamii pesa kidogo, shilingi 200,000, 500,000. Wanauza jamii. Hao mtachungana na hao, mtajua vile mtaambiana na hawa. Na huyu mama mnichungie huyu Jane Kihara. Mtachunga yeye. Huyu ni Getungati, si ndio? Huyu mama amesimama imara. Na yeye hawezi tishwa, na yeye hawezi uza jamii pesa kidogo, pesa 8. Kwa hivyo mtuchungie. Mtaangalia hii wasaliti wote mnawajua, hata mimi hakuna haja niambie nyinyi. Si mnawajua? Na mimi nafurahi sana na hivi vijana wawili hawa MCAs wetu hawa. Wapigie makofi. These are good people. Mtawasaidia huko mbele. Kwa hivyo mimi sitaki nipite kutoka hapo. Sisi tutaenda town. Rais umetuma polisi, umetuma jela, sisi tuko huko. Si ndio? Upige sisi tear gas, utushike vile unataka kufanya uva. Lakini 2027 tunakugoja kwa de. Hata ukishika sisi, hata ukitupiga tear gas, pale kwa debe kutakuwa na tear gas. Ati amekasirika, amekuja hapa siku ya safari, wale watu wamempigia kelele. Sasa anasema vile alipigiwa kelele, ati na yeye atume polisi watupigie kelele. Sasa hii askari utafanya mkutano wa askari wakusikize? Hata hao askari wetu msiwachukue vibaya, wameumia vile mumeumia. Pay slip yao imekatwa. Wakienda hospitali hawapati matibabu. Wakipeleka wake wao kuzaa wanaambiwa walipe.
Hata hao askari saa hii ndio wanatutumania kusema tunaambiwa tupige nyinyi, na hata sisi tunalalamika mtusaidie. So nyinyi askari msikuwe na wasiwasi, mambo yenu tunachunga. Tutachunga mambo yenu, muongezwe mshahara, mtengenezewe insurance, because hata nyinyi ni ndugu zetu, ni dada zetu, you are our people, tutasaidiana na nyinyi. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana watu ya Naivasha, na tutakuja tena na tena. Na Reverend, asante sana, we wish you well. When you call us to support you, we'll be there with your wife and the congregation. Na vile umeambiwa, wewe usikize Mungu kutoka juu na sisi tusikize ground. Kila mtu afanye kazi ya? Si hapo Bishop amehubiri vizuri? Sisi tuendelee kusikiza ground. Sisi tuendelee kusikiza ground, na wewe overseer usikize Mungu, tukutane katikati. Yale Mungu atasema na ile ground itasema, tuweke yote pamoja. Hau nĩ hega. Andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ? Mwĩ kuo? Nĩ mũkwenderio guoya? No ona mũngĩenderio no mũgũre. Ithe mũndũ ndatũhenirie. Nĩ mũkamonia kanyoni wa ng'ethe? Biũ. Mũgokĩra thaa cigana? Thaa cigana? 9. Niĩ nĩ ndĩmũĩ ndithakaga na inyuĩ. Na nĩ nderĩte mũndũ ũyũ ngĩmwĩra ndũkahutie kĩrĩma gĩkĩ. Andũ aya ndũmoĩ wega. Akĩhenio nĩ anake atĩ nĩ mũkũriganĩrwo. Nginya marĩa twekirwo nĩ mũthũngũ no tũririkana. Na ithuĩ tũtikũhakwo macũrũ, tũtikwenderio guoya, na tũtigwathwo kĩa hinya na watho wa 210. Ona ũngĩtũma thigari gũkũ Naivasha ndũngĩatha andũ aya kĩa hinya. Rais, huwezi tawala hii watu ya Naivasha kwa nguvu na utawala wa mabavu. Hata ukituma polisi, utume GSU, utume prisons, utume ASTU, hao watu ya Naivasha wametoa wewe kwa roho zao. So don't waste your time sending policemen to intimidate the people of Naivasha. And for how long shall you intimidate them? For how long? Only 2 years only. Wewe tisha sisi tu mwaka 2. Utuhangaishe hapa hapa, tia gasi hivi tu kidogo kidogo, hii tumezoea. And then wewe tutapatana na wewe pale mbele. Kana nĩ mũkwenderio guoya? Eh? Maitũ witũ Jane wa Kĩhara nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Nĩ mũkũmũrora mũtumia ũyũ? Nĩ ngatha ya rũrĩrĩ na nĩ tũceraga nake, ona mwaga kũmuona ngoragwo nake wĩra-inĩ. Rĩrĩa mũtaramuona mũkamenya nĩ ndĩmũtũmĩte kĩ? Nĩ mwahe rũtha ndĩmũtũmage wĩra? Nĩ mwahe rũtha? Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra gũkũ? Tondũ ena wĩra mũingĩ mũno wa kũnyitithania rũrĩrĩ mena Martha Wangari wa Karũa. Manyitithanie nyũmba itũ na tũtikagayũkanio. Na huyu rais amepanga ati aunde chama zake hapa kwa mlima, moja Nakuru, moja Kiambu, moja Kirinyaga, awanye kura zetu. Sisi ni werevu. Hizo ni mawheelbarrow wanalete ya red, ya green, ya blue tunazijua. Turamuonera ki? Turamuonera ki? Kwa hivyo mtaona chama mingi sana rais analeta hapa. Watu wakijificha ati ni chama zao. Chama hapa itakuwa moja. Chama atakuwa ngapi? Chama atakuwa ngapi? Chama atakuwa moja, ile ambaye tunaamini. Hizi zingine rais analete, tukiziona tunamwambia hiyo ni wheelbarrow ya green, mnaitema. Tunamwambia hiyo ni wheelbarrow ya red, mnajua. Si tutakuwa tukitangazia nyinyi? Arenda gutukayukania. Unajua 1992 tuliingia ujinga, tukadanganywa na Moi. Tukagawanya Kibaki na Matiba, akapitia katikati. Na hiyo ndio rais sasa anapanga ati aweke chama hapa mlima na asimamishe ma presidential candidate hapa katika mlima, agawe kura zetu. Na nyinyi ni watu werevu. Acio mararehwo nĩ moĩ kana mũtimoĩ? Nĩ mũmoĩ kana mũtimoĩ? Inyuĩ mũthomaga me mbaca. Nĩguo nĩ ndakena mũno, reke Jane oke haha nĩgetha amũhe atongoria arĩa me haha marie ndagĩka nini, tucoke tũthiĩ tũkageithia andũ town, ona borithi icio tũgeithanie tondũ tũtirĩ na ũru nao. Tũtirĩ na ũru na mũndũ. Kana tiguo? Ithuĩ onacio ti ciana citũ. Ithuĩ onacio itirĩ na thĩna. Policemen, our police officers, we really sympathize with you. We know the troubles you are undergoing. Your payslip has been raided. You have no insurance cover. You have no uniform. You have no housing. You are our sons and daughters, and we really pity you, and we feel for you. We are very sad that you are being misused to beat innocent people and intimidate them. But since an order is an order, just do what you have been ordered to do.
But you know we still love you and we still work for you and we'll still make sure we improve your terms of condition. Na tunajua tukipigwa mtu ametumana ni nani? Yeye ndiye ametumana. The policemen are innocent. Yeye ndiye ametumana kwa ile makosa yote ametufanyia, akitupiga leo hiyo muongeze kwa ile makosa. Si mnajua makosa yake ni mingi. Sasa hata hiyo akitupiga leo muongeze hapo. Tunaendelea kuongeza makosa yake tukiandika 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 ikijulikana. So wacha Mheshimiwa Jane akuje ndio atupatie viongozi wachache waseme jambo, tupatie Bishop Zawadi, Reverend Zawadi na nindakena mundu wa Naivasha. Nĩmũkũgeithania? Nĩmũkũgeithaniria? Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, amwararamirie mĩhaka, mũrorĩma gũkumia, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yurage irathimo ihiana mbura njega.